Naitwa Hija Adamu Mtego, ni afisa udahili katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania, chuo ambacho kina campus 8, mojawapo ikiwa ya campus ya Zanzibar. Tupo katika maonyesho haya kwa ajili ya kusaidia wale wote wahitimu wa form 4 na kidato cha 4, kwa maana kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6 kwa ajili ya kufanya udahili. Taasisi yetu ya uhasibu ina kozi karibu 6. Tuna kozi ya uhasibu, tuna kozi ya Public Sector Accounting and Finance, tuna kozi ya Marketing and Public Relations, tuna Human Resource Management, tuna Procurement and Logistic Management. Sasa katika hizi kozi zote ambazo tumezizungumza, tunaanzia ngazi ya certificate mpaka postgraduate. Mfano kwa mtu ambaye anamaliza form 4, yeye tunasema angalau awe na D4 ukiondoa somo la dini. Yeye anaweza akaanza na certificate, then diploma, anaenda degree mpaka masters. Lakini kwa mtu ambaye amesoma advance kwa maana ya form 6, yeye akiwa na point 4 katika taasisi yake aliyoisomea anaanzia na bachelor. Lakini akikosa pia sio tatizo, akiwa na principal pass moja na subsidiary moja anaanza na diploma. Tunashukuru sana kwa maandalizi haya ya maonyesho haya. Kimsingi kwanza yamesaidia taasisi mbalimbali kujitangaza, lakini pili yamewasaidia wanafunzi ambao wameweza kumaliza kupata elimu. Wengine tuna wanafunzi wengi ambao kimsingi hajui kesho anataka awe nani kulingana na kile kitu ambacho anataka kuchagua, lakini akikufikia hapa katika maonyesho haya anaweza kupata elimu ambayo kimsingi itamsaidia kuamua wapi aende, asome kitu gani kulingana na mtazamo wake katika maisha haya. Sisi kimsingi wanapokuja hapa tunafanya mambo mbalimbali, kwa sababu kama ilivyo ada, sisi tuna kazi tatu katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Kazi ya kwanza tunasimamia, lakini tunatoa ushauri, lakini tunatoa elimu. Kwa hiyo wanafunzi anapofika hapa, kwanza tunataka tujue yeye anahitaji kuwa nani au anataka kufanya kitu gani. Lakini kwa maana ya ushauri tunashauri kulingana na yeye mwenyewe mahitaji yake. Lakini tatu, tunamuonyesha soko lilivyo na namna ambavyo sisi elimu kwa ufanisi tunavyoitoa, kwa maana ya kwamba hatukupi tu uhasibu, lakini tunakupika zaidi huo uhasibu uonekane wa kidijitali zaidi. Lakini tatu, hapa hapa sisi tumeenda mbali zaidi. Application yetu sisi tunafanyika kwa kuskani QR code ambazo zinaonekana katika mabango yetu, lakini pia katika vipeperushi na hata nguzo unazoziona zimesimamisha banda letu ndizo ambazo pia zina QR code ambazo unaweza ukaskani ukaenda moja kwa moja katika application online.
Una chochote labda cha kuambia wale ambao ni wahitimu labda kidato cha sita na wengine?
Kimsingi mimi ninawakaribisha katika banda letu la Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni taasisi ambayo imejikita kumpeleka mwanafunzi au muhitimu ambaye anataka kusoma kwenda duniani aende kidijitali, sio kizamani, aende kidijitali, kwa sababu kila kozi ambayo tunaitoa, ukifikiria kule katika taasisi yetu kuna kitu tunatoa kinaitwa Career Guidance and Counseling, pamoja na elimu ambayo anaosoma, lakini pia tunamwezesha kumwendeleza kipaji chake ambacho anacho kwacho.
Lakini bado tumeonyesha kwamba tuko wapi na wapi. Tuko pale, tumeonyesha kutumia ramani yetu ya Tanzania. Zile ni kampasi zetu ambapo chuo chetu cha TIA kinapatikana karibu Tanzania nzima mpaka visiwani. Unaona kule kampasi ya Zanzibar tunayo, iko pale Michenzani mjini pale Unguja, sawa eh? Lakini tunatarajia kujenga Makunduchi Zanzibar, jengo letu litakuwa kama lile pale. Tushaanza ujenzi, limefikia 30% la ujenzi Makunduchi, itakuwa bonge la chuo, facility zote zipo. Lakini mbali ya hapo, nimeendelea kuwaonyesha kwamba tuna campus Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Tanga, Singida, Mtwara na Kigoma. Hizo ni campus zetu. Kwa hiyo ukiamua ukimaliza hapo Pondeni, Pondeani, Pondeani unaamua sasa, mimi hapana, wacha nitoke nimwage baba na mama, mimi nitoke niende nikasome Mwanza. Kwanza unabadilisha mazingira na unajifunza utamaduni wa watu wengine, si ndio? Una learn something different from here Pemba. Kwa hiyo mutoke. Nimeambiwa tamaduni zenu hamruhusiwi kutoka mbali. Hivi kweli? Dunia imebadilika jamani. Dunia imefanyaje? Imechange. Lazima muende na wakati, mkajifunze mazingira tofauti, ubadilishe utamaduni, usafiri utoke nje ya hapa, ndio uweze ku create vitu vingi ambavyo vitakujenga. Kwa hiyo karibuni TIA. Sasa nimeelezea zote hizo fani, si ndio?